Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na kocha Hamisi Mwakinyo Master. Ebane, kama unavyosikia Master ndio huyu na ndio kocha wa mabondia wote waliopo chini ya Mafia Boxing Promotion. Ebane, ni mshikaji wangu kitambo sana. Hapa tunataka kupata taarifa zaidi na mchakato mzima, namna gani, jinsi gani pambano la kesho, knockout ya mama Kaskazi. Mambo vipi kocha?
Da, poa poa.
Nakwaje?
Fresh.
Harakati nyingine?
Njema, tunashukuru bwana.
Nzuri sana. Hebu tuambie kuelekea pambano la siku ya kesho, knockout ya mama, namna gani, jinsi gani umewapanga mabondia wako waweze kufanya kitu kilicho bora zaidi kwa maslahi ya mchezo wa ngumi?
Mimi nasema maandalizi ni mazuri sana na pia naishukuru kampuni ya Mafia Boxing Promotion kwa kutuletea pambano kubwa. Nasema kubwa kwa sababu inawezekana haijawahi kutokea, kwa sababu tuna wachezaji wageni kutoka nje ya nchi zaidi ya 8 na tuna mikanda mikubwa miwili. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nasema kwamba nawashukuru na maandalizi ni mazuri, kwa sababu ni kampuni ambayo inawaangalia sana wafanyakazi wake pamoja na mabondia wake kwa uangalizi yani wa afya inakuwaje, malazi na mambo mengine. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, kwa hiyo hatuoni sababu ya kwamba mchezaji anaweza akapoteza au akafanya vibaya kwa sababu nyingine zozote za kimaisha.
Vizuri sana. Vipi unaonaje mabondia wako hatua wanaoipiga kila siku katika mchezo wa boxing hapa nyumbani tangu umeanza kuwafundisha ukiwa chini ya Mafia Boxing Promotion?
Maendeleo ni mazuri sana, maendeleo ni mazuri sana na mabondia wanafanya vizuri kwa sababu wanashinda knockout kila mechi zinapokuja wanashinda knockout. Na pia kampuni imeona iongeze kocha mwingine wa nje ili kupata ujuzi mzuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru kocha Tep, tuko naye na maandalizi yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kesho mtaona nini amewafundisha wanafunzi, vitu vipya kabisa kutoka nje ya nchi.
Vizuri sana. Vipi ukiwa kama kocha, kuna changamoto nyingi katika mchezo wa boxing na kuna changamoto nyingi anazokabiliana nazo kocha yeye kama kocha kwa wanafunzi wake na wale anaowatrain ili kufikia malengo. Unaweza kutuambia una changamoto gani ambazo unakabiliana nazo na unapambana nazo vipi ili kufikia malengo?
Changamoto zipo, lakini mimi ni kocha na pia najiona ni kama mlezi kwa sababu wengi na watreni wako chini ya umri wangu. Kwa hiyo niko pale ni kocha lakini ni kama mzazi. Kwa hiyo wengi tunawafundisha maadili kwamba watu wanatakiwa waishi vipi, wafanye vipi. Na kukoseana kupo, mwanafunzi anaweza kukosea lakini mwalimu anatakiwa uwe na subira na uwe mvumilivu, ndio utakuwa mwalimu mzuri.
Vizuri sana. Vipi unaonaje kitu nini kifanyike kuweza kufanya boxing yetu ikue na kuleta maslahi mazuri kwa mabondia wetu wa Tanzania na kufanya mchezo wa boxing uzidi kukua zaidi na kuwa wenye mafanikio zaidi kama vile ilivyo mpira na michezo mingine?
Mimi naomba serikali itusapoti, tusaidie katika mchezo wa ngumi kama wanavyosapoti katika mpira. Mpaka wana michezo wa mpira wakaona wampe goli la mama, na sisi tukaona tusikae nyuma, tumtengezee knockout ya mama. Kwa hiyo tuomba msaada kutoka kwake na kutoka sehemu nyingine mbalimbali inyanyue mchezo wa boxing, kwa sababu vijana wengi wana vipaji vya mchezo wa boxing Tanzania.
Asante sana. Ebane, hiyo ni ripoti kutoka kwa kocha Hamis Mwakinyo Master. Ebane, knockout ya mama kesho, hakikisha unakuwepo City Center Hall Magomeni sokoni Kaskazi. Asante sana kocha. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.